Mulimsikia mjumbe wetu alitangaza akasema Susan lazima awe one term, na akasema wale wote wanaunga mkono Susan lazima atawaosha kwa uchaguzi ambayo inakuja ya chama. Mimi nimesema hivi, mimi nataka nimpatie ripoti kamili Bwana Mamba. Hii uchaguzi wewe na vibaraka vyako tutawaosha style. Be prepared for a bruising battle. Wewe na vifaranga vyako tutawaosha wote. We have no space for you in this party because tayari umeleta kisirani mingi kwa chama na kwetu hapa Nakuru. Na unajua kuna kitu mkisema anakuanga anashikwa na anakuwa kama wazimu. Ati mumesema Mamba ni nini? Ati mumesema yeye ni nini? Ati mumesema yeye ni nini? Mimi naambia Mamba, hii ndio mwaka ya mwisho ama kuruka mwaka ya mwisho akiwa kama mjumbe wetu. Na ukisikia mtu anaomba tena kura hapa akitumia jina ya mnyama, mimi sitaki hiyo mnaniita Simba, mimi naitwa Kibet. Kwa sababu hii kuweka jina ya wanyama inatupatia kisirani. Hii Mamba hii imetuletea hasara, imetukula kabisa. Huyo hatumpeleki Solai, tunampeleka Lake Solai mita 200 ndani huko kwanza, aende asikie uchungu mateso ambaye ametufanyia hapa namna hii. Mimi kesho niko Menengai West huko tukipanga, sehemu zingine tumeendelea kupanga, tunapanga chini ya maji ili ikifika hiyo siku huyo jamaa atapiga lita 10 ya Black Label, kwa sababu hatajua kama ni usiku ama ni mchana. Asante sana Chief Officer wetu wa Gender, ACC wetu Chief alikuweko hapa, nimemwona OCS, oh, bado Chief yuko hapa, viongozi wote wa serikali wa kiusalama ambao wako hapa, Wanangata pamoja na marafiki zao. Hamjambo? Hamjambo Ngata? Ngata hoi! Ngata hoi! Mimi nasimama hapa kwa niaba kwanza ya First Gentleman wetu wa Nakuru County, Samuel Kamau Mburu, ambaye ni jirani na patron wa Ngata FC, ambaye mkono wake ndio zaidi imeweza ikatuweka hapa siku hii ya leo pamoja na marafiki yake. Mimi kwa niaba yenu wote kwanza tunasema asanti sana kwake Mburu na gavana wetu. Jambo la pili niseme ni ya kwamba hii Ngata FC kidogo mimi ninahusika pia na matimu zingine za mpira, na wamelalamika kuhusu Ngata FC. Wanasema Ngata FC kidogo wako na privilege ya kukaribia First Gentleman na marafiki wake. Saa zingine kama kuna uniform ikitaka kuletwa, Wafula huo anakimbia anarukia, timu zingine hata hawana uniform. Kwa hivyo mjisikie mko privileged Wanangata, mnapata saa zingine wengine kama hawana. Kwa hivyo ni nyinyi muweke bidii. Saa zingine hata mkienda mpira nyinyi peke yenu ndio mko na means ambayo inakaa karibu sawa na Gor Mahia na AFC. Kwa hivyo nyinyi mko sawa. Si namna hiyo Ngata? Mimi tulikubaliana wakati ligi ilipoisha, Hope FC na timu ya Masingeri wao ndio walipatiwa promotion, na nikasema ya kwamba nitawalipia registration ya season hii tunaanza, lakini Wafula ameniambia wakiwa pamoja na ofisi yao ya FKF, ingekuwa ni vyema kama hiyo team tungeweka wacheze friendly, kisha tuwakabidhi hizo fedha. Mimi nakubaliana na Wafula, tutapanga siku tuende pale Masingeri tusherekee wakicheza, tuwakabidhi fedha zao, wao waendelee na ligi yao, nyinyi mcheze kama upande yenu. Si namna hiyo? Si tutaenda huko tuwashangilie. Jambo la tatu, mimi sitaki kuchukua muda kwa sababu pia hali ya anga Mnaona vile iko, ningependa tumalize tuende kule ndani. Kuna chakula ya kutosha, tuko na chai, tuko na uji ya wimbi na tuko na uji ya ngano. Niko sawa, niko sawa. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mrefu. Mimi naomba tu, niko tu na ombi moja kwenu. Chama tawala, chama cha UDA, chama tawala, chama chetu cha UDA imeitisha uchaguzi wa mashinani, yani grassroots election tarehe 10 Januari, na uchaguzi hiyo itafanyika kama hapa kwetu Rongai katika vituo vyote vya kupiga kura. Structure nitatuma kwa mitandao tujue kama kuna chairman, kuna secretary na viti vyote ambayo kama ni chairman, kama kuna vice lazima ikuwa na opposite gender. Kama chairman atakuwa ni mwanaume, basi tutakuwa na kina dada wetu wakiwa vice ama vice versa. Secretary namna hiyo na treasury. Sorry na treasurer. Kwa hivyo mimi ningependa niombe sisi wote. Mimi nimeona vijana wengi wanang'ang'ania kuingia nafasi ya youth leader. Let me tell you, unaweza kuwa hata chairman na hiyo umri uko nayo. Usiogope kuwa chairman kwa sababu uko 21 years. If you feel you have leadership, it is your right to vie for that position. We have special positions this time round. Tuko na nafasi ya wakulima, tuko na ya wakulima, tuko na ya wanabiashara. Kama wewe hata mtu wa bodaboda, wewe ni mtu mwanabiashara, uko na haki ya kuja kuomba hiyo nafasi. Tukishamaliza hiyo ya hapa chini mashinani, tutasonga tuende kwenye ward level, tuje tuwe na structure ya ward, ndio tusonge hii ya Rongai ikielekea juu, tuwe na uongozi ya county. Kwa hivyo mimi ningeomba sisi zote pahali tumetoka, tutaanza tu, tumeanza campaign, lakini ningependa sisi tujipange. Nyinyi mko hapa Ngata, mnataka tuje tuwapange ama mtajipanga? Si mtajipanga hapa? Mchukue viti yote. Kama wakina dada ni wachache, leta girlfriend yako akuje achukue nafasi. Kwani iko nini? Kama una girlfriend, enda utafute boss. Kwa hivyo tuchukue nafasi zote, kwa sababu wiki iliyopita mlimsikia mjumbe wetu alitangaza akasema Susan lazima awe one term, na akasema wale wote wanaunga mkono Susan lazima atawaosha kwa uchaguzi ambayo inakuja ya chama. Mimi nimesema hivi, mimi nataka nimpatie ripoti kamili Bwana Mamba. Hii uchaguzi, wewe na vibaraka vyako tutawaosha style. Be prepared for a bruising battle. Wewe na vifaranga vyako tutawaosha wote. We have no space for you in this party because tayari umeleta kisirani mingi kwa chama na kwetu hapa Nakuru. Na kwa sababu hali ya anga imebadilika, singetaka niseme mengi. Nitaomba ndugu yangu Duale asimame hapo, na unajua yeye ako kwa chama, yeye ako kwa NEC ya chama, atatuambia mengi zaidi. Mimi tu nataka mnisaidie hii ya hapa chini, hii manafasi yote mjaze. Ngata FC, mko tayari kujaza? Mko tayari kujaza? Na unajua kuna kitu mkisema anakuanga anashikwa na anakuwa kama wazimu. Ati mumesema Mamba ni nini? Ati mumesema yeye ni nini? Ati mumesema yeye ni nini? Mimi naambia Mamba, hii ndio mwaka ya mwisho ama kuruka mwaka ya mwisho akiwa kama mjumbe wetu. Ikifika Christmas, mimi na yeye tutakuwa sawa, sisi tutakuwa tunaomba kura. Tutakuwa sisi wote ni waombaji. Kwa hivyo wacha tu nimwachie nafasi kidogo akule hii kurukaruka hii mwaka namna hii. Ikifika hapo, na hii ndio last Sunday ya December, ile ingine atakuwa muombaji kura sawa na sisi. Kwa hivyo mimi sioni pahali kuna noma, tuko sawa. Ngata FC, Mwenyezi Mungu awalinde. Next season muingie mcheze vizuri.
Na niombe pia muweze mkasonga kwa hiyo daraja ingine, na tuombe pia hata timu ya Rongai wakaweza kupanda pia na wao ngazi hiyo ingine wakienda juu. Kwa hayo mengi na machache, mnikubalia kwa niaba ya First Gentleman pamoja na gavana wamesema a happy new year kwenu Wanangata na Wanarongai na Wanamosop. Kuna mambo hapa inaendelea ya hii barabara. Ni vizuri tuambiane ukweli. Baada ya uchaguzi wa 2022, rais alikuja akatembea hapa kwa gavana. Kweli si kweli? Na wakati alipokuja hapa ndio akasema barabara ya Ngata iwekwe lami. Mimi huwa nasikia mwingine akiongea akisema yeye alileta hii lami. Huyo hata hana network ya murram, wacha lami. Mnataka nije hapo? Nimemaliza. Mimi ninasema huyo jamaa hana network ya barabara ya murram, atatoa wapi network ya barabara ya lami? Si tunasema ashindwe. Na ukisikia mtu anaomba tena kura hapa akitumia jina ya mnyama, mimi sitaki hiyo mnaniita simba, mimi naitwa Kibet. Kwa sababu hii kuweka jina ya wanyama inatupatia kisirani. Hii mamba hii imetuletea hasara, imetukula kabisa. Wacheni niwaambie, 2023, mapema 2023, watu wanaitwa Kenya Forest Service walikuwa wanaandika watu kazi. Tukawa na kijana anatoka pale Lelechwet, kijana anaitwa Brian, ambaye hiyo familia yao kabisa ni ile familia ya chini, hawajiwezi. Akaenda kwa baraka yake ya Mwenyezi Mungu akachukuliwa. Ilipofika ile giza ya saa 2 na dakika 7 akatolewa. Chebor akaweka daughter in law, bibi ya kijana yake. Brian akapelekwa nyumbani. Tukaja wakati KRA walikuwa wanaandika watu kazi. Nikang'ang'ana, tukachukua Brian. Dakika ya mwisho Brian akang'olewa, Chebor akaweka msichana wake. Wakaenda wakafika kule inaitwa RTS, ndio walikuwa wanaenda training kule Eldoret. Kwa bahati mzuri ama kwa bahati mbaya, msichana alipofika huko ikasemekana arudi nyumbani, miezi chache Chebor atakuwa grandfather. So msichana akarudishwa nyumbani, akachukua mwingine akabadilisha nayo, ule akafika huko mambo ikawa sawa na hiyo, akarudishwa nyumbani. Mwishowe Rongai hakuna mtu alichukuliwa. Brian mtoto wa maskini akabaki nyumbani. Mwaka jana wakati KDF walikuwa wanachukuliwa kampi ya moto, kuna msichana kutoka Solai ambaye alikimbia kwa wasichana, yeye ndio alikuwa namba 1 na akapita mitihani kila kitu yote. Ilipofika saa 2 na dakika 7 akaondolewa, Chebor akaweka msichana wake. Si ni shame on him? Si tunasema ni aibu sana. Tukaja mwaka huu, mwezi moja imekwisha, hapa kambi ya moto, kijana ya kwanza kuchukuliwa anatoka kule Solai, na wa pili walikuwa wamechukuliwa. Ile saa ya shetani, saa 2 na dakika 5, saa 2 na dakika 7 wako ya mheshimiwa. Tukifuatilia tunakuta mheshimiwa amechukua 600,000, 600,000, ameondoa watoto wa maskini. Iko haki mbele ya Mungu? Mnasemaje? Mnasemaje? Aende asiende? Aende asiende? Huyo hatumpeleki Solai, tunampeleka Lake Solai mita 200 ndani huko kwanza, aende asikie uchungu mateso ambaye ametufanyia. Huyo mtu ametutesa. Watoto ya watu hapa wale wamepigwa. Mimi nawashukuru watu wa Ngata, wakati tulikuwa mambo hapa ya ile scam ya manyumba, alinijaribu Ngumu, akaona hapa haiwezekani. Na yeye mimi nikamwangalia macho, muoga ile hakuna mtu fala. So wakaona tumewashinda, wakaenda wakakaa chini, wakatengeneza minutes, ikasainiwa na kina Chesirikwa ya kusema ya kwamba watu wa Ngata wamekubali hizo, wakasain bila idhini ya mtu wowote wa hapa Ngata. And that is the report ile iko kule Nairobi kwa ofisi ya serikali. Sisi bado ombi letu, hiyo shamba ya Ngata Police ni ya maana sana kwetu Wanangata siku hii ya leo na kwenda mbele mpaka maisha kule mbele, because hatuna nafasi ingine ya amenities ya serikali hapa Ngata. Si ni kweli? Tukisema police leo iende, imebaki na eka moja, na hii ni highway. Mkiweka hapa lori tatu ya trailer, kiwanja imejaa, ilhali tuko na shamba ekari 5. Kwa wale ambao mmetembea Rongai, headquarter yetu ya Rongai ni kule Kampi ya Moto. Haki ya Mungu, hakuna mfanyakazi ya serikali kuu ama ya county ama zile departments zingine, kuna IEBC kule na ofisi zingine ya wafanyakazi ambao wanaishi Kampi ya Moto. Kampi ya Moto there is no housing. Watu wanaishi either wanaenda Mogotio ama wakijaribu wanaanzia kuanzia Masinjeri wakielekea Nakuru. Ilhali pale tuko na ekari 100 shamba ya GDC. Kwa nini tusitumie akili ikatwe shamba ekari 10, 20 pale Kampi ya Moto iwekwe manyumba pahali inahitajika, kuja kulazimisha kutuwekea manyumba hapa? Kwa nini hakuna housing imepelekwa Karen? Hakuna housing inapelekwa Runda? Hakuna ile imepelekwa pale Mlimani? Lakini hapa kwa wadosi Ngata ndio wanaona sisi ni mafala wakuja kufinywa. Ngata, mnakubali hiyo maneno ama mnakataa? Anyway, kwa sababu wametumia kifua, sisi hatuna nguvu. Lakini mimi namwambia saa hizi ni kama saa 9, saa 10 imefika kwa wakati wake akiwa ofisini. Tuombe tu Mungu hii mwaka moja iki hata mwezi 6 hiyo kitu imeenda. Mnasemaje Ngata? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Tunaambia gavana wetu na first gentleman, mnasema gavana ni tamu ngapi? Sijawasikia ati gavana ni tamu ngapi? Wale wa Mbwekse tuweke Mbwekse, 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 Mbwekse. Bas. Na ya mdosi mwenyewe Daktari William Samoei Ruto, wape tutam, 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 tutam. Harambee! Harambee! Si mimi niwaombe a happy new year. Hatuendi, mimi siendi mbali, nitakuwa hapa mpaka tumalize hiyo uchaguzi, tuone ya kwamba kila kitu imeenda sambamba. Mutai, wewe shikilia kule chini Lower Mosop. Hapa sisi tutajipanga hapa namna hii. Mimi kesho niko Menengai West huko tukipanga. Sehemu zingine tumeendelea kupanga, tunapanga chini ya maji ili ikifika hiyo siku huyo jamaa atapiga lita 10 ya Black Label, kwa sababu hatajua kama ni usiku ama ni mchana. Kwa hayo mengi na machache, wacha nimuite ndugu yangu Duale, mheshimiwa aje atusalimie. And Professor Omwanto, pongezi, juzi niliona umegraduate, sasa wewe ni wakili, wakili ule ambaye anatambulika na serikali ya Kenya. Wewe hapana Bonoko, you are a genuine true lawyer. Na mimi naona hii nikienda bunge tunataka watu kama wetu nayo kwa ofisi, ndio ufanye hivi vitu na chora chora haraka, mimi nakoroga huko ndani. Kwani nani anaogopa kuongea? We can speak English anytime that is required. We are good man, we are good to go. Niende na yeye ama nimwachilie? Si yako sawa? Tena ni Jaluo ile Jaluo Jaluo.
Ndugu yangu Duale Hassan, karibu sana.